Tanzania oye! Tanzania oye! Wananchi oye! Mambo safi kabisa eh? Naomba wasanii wapige picha angalau. Nataka niwapige hii picha.
Leo mnapiga picha
Na mtazamaji wa Tanzania TV Online, haya ndio mambo ambayo yanafanywa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye uzinduzi mkubwa kabisa na wa kihistoria.
Na inatoka vizuri kweli. Mwache tu aongee. Mimi msimzuie.
Ni namna gani ambavyo serikali inatembea
Haya ya mwezi.
Tena yule anayeongea ndio anamzimu vizuri.
mtazamaji hapa uwanjani, wakati rais anaendelea kukagua burudani.
Amekaa kwa raha. Jamani, Tanzania oye! Naomba muangalie picha zenu. Msije mkafikiri nimewadanganya. Mmeziona eh? Kwa hiyo zitasafishwa, mtapewa. Mungu awajalie sana. Haya, asante sana. Nilikuwa nishafika kule
Majaliwa oye!
Swala zima la usalama kwa ujumla limezingatiwa, lakini usafi, taratibu, kila kitu kimewekwa katika ule mstari.
Kasi ya kupanda kwa kiwango hicho cha kuongeza abiria kwa zaidi ya milioni 6 ni kiwango kikubwa sana. Hii tunazungumza kwa maana kwamba tumeingia katika soko la ushindani, kwa maana kwamba unapotamka ukiwa kule nje utaona Dar es Salaam, yaani ndege zako sasa utasoma Dar es Salaam, sio kwamba unaenda tena mji mwingine ili uunganishe kuja Dar es Salaam. Ukiwa huko, ukiwa Murtala Mohammed pale Nigeria utaturuka moja kwa moja kuja Dar es Salaam, lakini ukiwa Uholanzi utaruka moja kwa moja kuja Dar es Salaam. Hii kiwanja, jengo hili lina sifa hizo za kuhakikisha mashirika makubwa ya ndege na miruko mingi zaidi itakuwepo hapa. Kikubwa ni Watanzania kufahamu namna fursa, kwa sababu nchi yetu ni tajiri na nidhamu ya usimamizi na uvunaji wa rasilimali hizi kwa matumizi adilifu kama ambavyo Mheshimiwa Rais anaongoza Watanzania wengi.
Mheshimiwa, kinachofuata hapa baada hapo ni wenzetu wa usalama kucheki hand luggages. Hapa tunazo zaidi ya 8.
Ambao mpango wa pili wa maendeleo ni kutupeleka katika uchumi wa kati. Lakini uchumi wa viwanda ni 2020 mwakani. Yaani tunakuwa na viwanda vingi ambavyo vitaweza kuajiri, lakini idadi kubwa ya viwanda kilimo ambavyo vitachakatwa hapa nchini kuongezewa thamani na kupelekwa nje. Lakini kwa uchumi wa kati, na huu ni kwamba kizazi hiki kilichopo leo ni heshima kama kitaifikisha nchi katika uchumi wa kati wakiongozwa na rais wetu mpendwa na mtetezi wa wanyonge Dr. John Magufuli. Amezungumza na makundi mengi, unaweza kushuhudia. Amezungumza na wamachinga, amezungumza na makatibu tarafa, amezungumza na wafanyabiashara na ameahidi pia kuzungumza na wafugaji. Kumbuka ilikuwa ni mambo ambayo tunayazungumza kwamba tunaagiza viatu visivyo vya ngozi, wakati sisi tungeweza kutengeneza viatu vya kwetu hapa na tukaweza kuongeza matumizi, tukaweza kuongeza viwango vya bidhaa zetu na kuipa thamani. Na tunakokwenda pia pengine tutafikia hata ule uwezo sasa katika biashara za ndani tukatumia fedha yetu wenyewe badala ya kutumia fedha ya nje. Nadhani utakuwa unaelewa mnakuwa na nguvu gani kiuchumi. Ukienda katika nchi nyingine, kwa mfano ukienda Nigeria, hata ukiwa na fedha ya nje utabidi uibadili utumie fedha ya Nigeria. Na ukienda Afrika Kusini, mtu yeyote hawezi kumiliki dola, fedha ya nje. Lazima kwa sababu maalum, aidha ametoka masomoni, anafanya biashara, kuwe na utaratibu wa hizi ili kuhakikisha kuwa thamani ya shilingi yetu inazidi kusimama na kuonyesha utajiri wa nchi hii.
Hanga na huko ndio tunakoelekea, kwa sababu kama ambavyo utakumbuka Rais amekuwa akihakikisha kwamba hata yale uuzaji wa biashara hizi za fedha za kigeni ambayo hauratibiwi vizuri unakwenda katika mstari mzuri na mambo yanaenda vizuri. Kwa hiyo ni mambo ambayo tayari Rais ama serikali ya mitano imekuwa ikiyafanyia kazi. Lakini pia umezungumzia kwamba uwezo kwamba kufanya biashara zetu wenyewe hasa kwa kulipa kodi. Utakumbuka
How are you? How are you? No, we are really happy. We are asante sana.
Mheshimiwa, tunaenda kama vile kupanda ndege. Contractor. Where is Bob? Bob?
fanya hivi sasa na Rais Dr. John Magufuli ni kutekeleza. Yeye anatembea katika maneno ambayo mara nyingi amekuwa akiyazungumza, na hivi sasa basi anakagua, anajionea ni namna gani uwanja huu ama jengo hili la tatu lilivyo na kama ambavyo limekidhi zile kodi za Watanzania ambao wamekuwa wakilipa na kuweza kutumika. Ni miundombinu muhimu sana katika uchumi na shughuli za kiuchumi kwa ushawishi wa biashara na utalii kwa kimataifa, na pia inachochea ajira kama ambavyo nimekuambia. Na kukamilika basi ama kuanza kufanya kazi kwa jengo hili kunatoa fursa kwa Watanzania wengi zaidi kufanya kazi katika jengo hili ama katika uwanja huu wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere. Na Watanzania wengi zaidi wataweza kupata kazi hapa. Wapo wahudumu wa ndani ni Watanzania, lakini pia maduka yatajengwa hapa. Na katika hotuba yake Rais amesisitiza kwamba maduka yatakayojengwa hapa basi wazawa wapewe kipaumbele waweze kupata nafasi ya kufanya kazi katika jengo hili na kuendesha biashara katika jengo hili ili kuweza kufaidi na kunufaika na kodi zao. Na huu ni wito ambao Rais amesema, na bila shaka ni kitu ambacho kitaweza kufanyiwa kazi. Na wewe Mtanzania ambaye una fursa na nafasi nzuri ya kuweza kufanya biashara, jitokeze uje ufanye biashara, uweze kuunganishwa na mataifa mbalimbali na watu mbalimbali katika kufanya biashara na hivyo kujipatia kipato, wakati huo huo ukijenga uchumi wa nchi ya Tanzania. Kumbuka wakati jengo hili la tatu linazinduliwa ni wakati ambapo miradi mbalimbali ya usafirishaji wa mizigo na hata usafiri wa binadamu imekuwa ikiimarishwa. Barabara zinajengwa kwa kiwango cha lami. Rais amesema katika hotuba yake kwamba hata ndani ya jiji la Dar es Salaam barabara nyingi za mitaani zinaimarishwa, lakini pia barabara za mikoani mbalimbali zikiunganisha mikoa kwa mikoa, lakini pia zikiunganisha nchi moja na nchi nyingine. Kwa mfano ukienda Msumbiji huku kusini mwa Tanzania, barabara inaunganishwa kutoka Songea, kutoka kule Mbinga, Songea inakuja mpaka inaenda Mtwara hadi kwenye bandari. Kwa hiyo tunaona ni kwa jinsi gani serikali imedhamiria kuhakikisha kwamba mazao ya wakulima yanayolimwa katika maeneo mbalimbali yanasafirishwa kwa namna yoyote ile, iwe ni kwa njia ya maji, bandari inaimarishwa, lakini pia kwenye maziwa tumeshuhudia juma hili hili kule katika ziwa Victoria, daraja Ukitiwa saini mradi mkubwa wa daraja refu kabisa ambalo litajengwa kule katika eneo la Busisi kule Mwanza. Hii yote ni katika kuchochea maendeleo. Kwa hiyo mazao yakizalishwa upande mmoja yataweza kufikishwa katika eneo lingine ambayo itafikishwa bandarini pale Mwanza na kusafirishwa kwenda maeneo mbalimbali. Lakini pia tumeshuhudia uzinduzi wa mradi mkubwa wa umeme ambao huu pia nao ni nguzo ya maendeleo.